Mambo vipi? Welcome to this episode. Na katika hii episode tutaingia kwenye pillar namba 3 ambayo ni Economic News Report. Okay? So katika Economic News Report tutaenda kudiscuss taarifa ambazo zinakuwa released za kiuchumi. Hizi Economic News Report unaweza pia ukazipata katika central banks, sawa? Kama ambavyo nilikuelekeza kwenye episode za nyuma na tuliweza kutolea mfano wa Economic News Report kutoka Bank of Japan ya mwezi March, mwezi uliopita. Okay, so ukiisoma ile unaweza ukafahamu hali ya uchumi ya Japani kwa sasa, na zinakuwa ni document nyingi kidogo. Okay, pages zinakuwa nyingi kidogo. Sasa hii mara nyingi sana inakuwa released kwa kuangalia vitu tunaita economic indicators. Economic indicators ni viashiria vya kiuchumi. Hizi ndo zinatuambia kwamba uchumi unafanya vipi kwa sasa. Tutaenda kuviangalia hapo mbele. Lakini pia this shows the progress of the economy of a country. Hizi economic news report zinatusaidia sisi kufahamu uchumi unaelekea wapi. Na hizi zinakuwa released by central banks lakini pia private sectors. Bila shaka niliweza kuwaelekeza kupitia Forex Factory source ya news. Kirudi kwenye ile episode ambayo nilielezea Forex Factory, utaona juu kabisa kulikuwa na neno source, na ile mfano ambao tuliutumia ulikuwa wa FOMC. Uliweza kuona source ilikuwa ni Federal Reserve ambayo ni central bank ya Marekani. Okay? So kuna some news na kuwa released in a private sectors. Kwenye source pale utakutana na taasisi ambayo sio ya kiserikali. Okay? So tukienda ndani zaidi, naomba tuzungumzie masuala ya economic indicators, na hivi ndio vitu vya msingi sana, na humu ndo utakutana na news zenyewe ambazo tunahitaji kuzifahamu. Okay? So katika economic indicators, kwa sababu zinatusaidia, ni viashiria ambavyo vinatuonyesha uelekeo wa uchumi. That's why tunasema these are the keys to the direction of the economy. Okay? Sasa tuna three types of economic indicators, yani kwamba economic indicators tumeziweka kwenye makundi matatu. Kuna leading economic indicator, ni zile ambazo zinawahi, kuna zile ambazo ni lagging, zinazochelewa, alafu kuna zile ambazo ni coincident economic indicators. You don't need to know how to group them hapa, lakini ni vyema tu ukafahamu hivyo kwamba economic indicators zipo za aina tatu. Hii ya kwanza kabisa, mara nyingi they point to future changes in the economy, kwa sababu ni leading, najaribu zaidi kupoint out kinachokuja katika uchumi. Okay? So hizi mara nyingi zina change kabla hata uchumi huja change kwa sababu zinawahi. Nimeshakwambia leading indicators ni indicators ambazo zinawahi. Kama ilivyo katika forex, leading indicators ni zile ambazo hazikuonyeshi current price ila zinakuonyesha, zinakuwa zinawahi mbele zaidi. Okay? So they are very useful for short term predictions. Hizi zinatumika zaidi katika unapokuwa unafanya predictions ya maendeleo ya kiuchumi katika short term, sio long term. Okay? Namba mbili ni lagging indicators. Hizi zinachelewa. Okay? Kwa hiyo kidogo ni indicators ambazo zinachelewa kutoa taarifa kinyume na leading. Okay? So zinatumika sana ku confirm some economic changes ambazo zinatokea katika uchumi. Namba tatu, hii ni ile ambayo inatokea exactly kwenye current state, what is happening, inakwambia hali ya uchumi ya sasa iko vipi. Naomba tuachane na hizo aina tatu, ila naomba tuende kwenye economic indicators bila ya kuzichuja kwenye hayo magrupu matatu ili isije kwako ikawa ngumu. So tuna economic indicators hizi tatu: GDP, interest rate, inflation, balance of trade, stock market, employment changes, housing starts na consumer spending. Okay? So hizi kama utakuwa umenisikiliza vizuri mwanzoni, una uwezo wa kuzidadafua. Naomba tuanze na GDP. So hii ni lagging indicator, na hii mara nyingi ni tunaita pato la taifa, ni gross domestic product. That means pato la taifa. Sasa pato la taifa unalipata vipi? Kwanza kabisa unachukua private consumptions, sawa, matumizi ya taasisi za private, okay, binafsi, sio? Unachukua investment alafu unakuja unajumlisha government spending. Government spending unaongelea masuala ya export, achana na imports, okay? So unachukua export minus imports, unapata government, I mean unapata spending ya uchumi in general, okay?
Spending ya uchumi in general, ukiachana na only government spending. Ukichukua export ukatoa imports, unataka kufahamu sasa ni kiasi gani net profit ambao wanaipata serikali kwenye export bila kuconsider imports. Okay? So ukichukua hivi vitu vyote uka combine, unakuja kupata kitu kinaitwa GDP. Sasa hii formula unaweza ukaitumia kwenye kufahamu kwamba uchumi unakuwa katika mazingira gani. Pale ambapo kunakuwa na investment nyingi katika nchi yako, ukasikia labda Amazon imekuja kuinvest, ukasikia mara Apple wamekuja kufungua ofisi zao kwa ajili ya kuproduce, kusambaza. Okay, whenever kuna some kind of investment, Dangote kafungua kampuni, simenti itakuwa inatengenezwa maybe Mtwara, hivyo. That investment mara nyingi kwa sababu zinaongeza pato, wafanyakazi wataajiriwa wa Tanzania wengi, hii mara nyingi inaongeza pato la taifa. Lakini pia private consumptions, kwa maana ya kwamba taasisi binafsi zinatumia vipi pesa. Okay? Hiyo the more they spend more, the more they consume more, the more tunasema pato la taifa linaongezeka. Lakini pia serikali inavyotumia pesa zaidi, especially kwenye miundombinu na mambo mengine, tunasema pato la taifa linafanya vizuri, kwa sababu hawawezi wakaspend kama hawana hela. Okay? Sawa. So mara nyingi pia tunaita GDP ni monetary value for finished goods and services made within the country in a specified times. Ndio maana kwenye export pale tumetoa imports. Kwa hiyo ni pato la taifa, don't include imports. Tunaangalia export tu, okay? So GDP inavyokuwa kubwa, pato la taifa linavyokuwa kubwa, hata currency pia inakuwa kubwa. That is the simplest way. Kwa hiyo hii ndo formula ya GDP, lakini hutakiwi kuikalili, unatakiwa kuelewa kwamba unavyoongelea pato la taifa unaongelea vitu gani, okay? So naomba tuende kwenye economic indicator namba 2, hii inajulikana kama lagging indicator, na hii inakuwa determined kwa meeting ile ambayo tulizungumzia pia kule nyuma kwa nchi ya Marekani ambayo inajulikana kama FOMC. Why? Because mara nyingi napenda sana kutrade interest rate za Marekani kwa sababu naifahamu zaidi. Kwa hiyo hii inakuwa determined na hiki kikao ambacho ni cha special committee kabisa ambayo inajulikana kama FOMC. Okay? So tunasema kwamba as interest rate increases, few borrowers, less money supply. Yaani kwa maana ya kwamba ukiincrease riba, wachache wataenda kukopa hizo pesa and therefore utapunguza money supply katika uchumi. Lakini lower interest rates lead to higher money supply kwa sababu riba ni ndogo, watu wengi sana watakimbilia kwenda kukopa kwa sababu wanaamini watarudisha kiasi kidogo, sio riba kubwa zaidi. Nikisema kiasi kidogo, sio umekopa laki urudishe 90,000, hapana. Okay? That means for example let's take ni 2%. Unachukua laki utarudisha shilingi ngapi? Very very small amount. Okay? Higher the interest rate, stronger the currency. Interest rate inavyokuwa kubwa, stronger the currency. Watu wanavyokuwa wana uwezo wa kuvumilia ile interest rate japokuwa ni kubwa na wanarudisha, that means wanafanya vizuri katika biashara zao. Lakini at the same time that means hakuna that money supply ambayo imezidi sana kwa sababu interest rate is still high. Umenielewa? That is something has to be balanced. So katika episode hii tumezungumzia hivyo vitu vya msingi sana. Katika next episode tutazungumzia those other economic indicators. So make sure you don't miss the next episode.